Kapombe, hongera kwanza kwa timu yako kufuzu hatua fainali ya michuano ya Mapinduzi.
Nashukuru sana.
Unauzungumziaje mchezo kwa ujumla?
Mchezo ulikuwa kama ulivyoona, ulikuwa mgumu, tumecreate chance, tumecheza vizuri, tumemiliki mpira kwa asilimia kubwa, lakini tu kwenye kumalizia goli kwa nafasi hatujapata.
Kwenye kipindi cha kwanza mlionekana kumiliki zaidi na kufika golini kwa Azam mara nyingi. Ilikuwa kwa nini mlimaliza zile dakika 45 bila kupata goli? Kitu gani kiliwazuia?
Sababu kwanza, mara kwanza tulifuata mwalimu alichotuambia. Plani yetu ilikwenda vizuri na ndio maana ukaona kila saa tunaweza kumiliki mpira na tunafika golini kwa Azam. Lakini kipindi cha pili tulibadilisha kidogo ili kuweza kupushi zaidi kuweza kupata goli, lakini pia nayo ilishindikana.
Shomari, ulionekana unacheza kwa oga fulani hivi. Kama vile kuna wakati ulikuwa unaonekana kuhofia kitu fulani. Ni nini labda unaweza kuelezea hiyo?
Hapana, nilikuwa sichezi kwa uoga, ila tu kwa sababu kuna muda mwalimu alikuwa ananiambia kwamba nisiende juu sana kwa sababu wao walikuwa wanapiga counter attack afu walikuwa wanacheza na masteka wawili. Kwa hiyo nikienda mbele, Shabalala akienda mbele tutazidiwa namba, na ndio maana nilikuwa naenda narudi pia.
Kwa kifupi sasa, fainali unaizungumziaje dhidi ya Mtibwa? Mtibwa unaifahamu vizuri, Simba ndio timu yako. Unaweza ukaizungumziaje fainali?
Mashindano ni mashindano kwa sababu Mtibwa wamefanya vizuri, wamefika finali. Kwa hiyo hatuwezi kuwabeza kwa sababu wamefanya vizuri, wamefika finali. Sisi tunaenda kucheza finali, lakini tunahitaji kombe hili.
Asante.
Asante.